Nilikuwa nao pamoja. Kwa hiyo kile kitu kilinikuza sana kwenye career yangu ya graphics kama beginner. Na kipindi nipo kazini pale nilipata experience nyingine kwamba Photoshop pia inatumika. Photoshop ni software ambayo inatumika sana, especially vikija vitu kama kufanya mockup ya vitu ambavyo umevifanya ili kumuonesha mteja, au kudesign kitu ambacho kina picha nyingi sana, kwa sababu nilikuwa naitumia Photoshop kukatia picha tu. Yaani nilijifunza baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika kwenye Photoshop. Kwa hiyo nikawa nikifanya project za Illustrator zinazohitaji picha, naenda kuikata kwenye Photoshop alafu naileta kwenye Illustrator. Na hiki nilikifanya baada ya kuona mtu anakata picha kwenye Photoshop kiurahisi compare na mimi nilivyokuwa nakata picha kwa kutumia Illustrator. Kama kuna baadhi ya watu ambao wamewahi kufanya hiki kitu, nahisi wata comment pia baadaye kwamba beginner yoyote anaweza akaanza kukata picha kwa kutumia Illustrator. Unatumia ile pen tool, unazungushia border alafu then unaiclip, unapata ile picha. Lakini zile edges za ile image zinakuwa sio smart sana, maana zinakuwa very sharp kutokana na ile pen ulivyoipitisha na vitu vingine kama hivyo. Alafu ni long process kuifanya kwenye Illustrator. Lakini nikaona ukiingiza kwenye Photoshop unafanya ni place and plug, yani unaingiza tu unatoa kitu kimeshapatikana. Kwa hiyo nikaona kumbe kuna wepesi fulani wa kufahamu software nyingine. Kwa hiyo nilitoka kwenye Blender nikaja kwenye Illustrator, then nikaanza kujifunza Photoshop, lakini Photoshop haikuwa na nguvu sana kwangu kwa sababu nilikuwa naiona kama third party software ambayo naitumia tu kwenye kukata picha na vitu vingine kama hivyo. Sasa nikafanya kazi na wale jamaa bana, walinilea sana mpaka nimemaliza chuo. Nimemaliza chuo mwaka 2018, 19. Nakumbuka kipindi kile wenzangu wengi wamegraduate wanaenda nyumbani, wengine wanasafiri, lakini mimi tayari nipo kwenye njia ya kupambana. Kwa hiyo nilikuwa tayari nimeshajiengage na kazi, nafanya kazi. Kwa hiyo kufika 2019, kama mnakumbuka wengi, COVID ilihit. Ilivyo hit, ofisi nyingi zikawa kama zimefungwa, na by the way ile ofisi niliyokuwa nafanya nayo kazi walikuwa ni wageni, kwa hiyo wengi walikuwa kama wanarudi makwao na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ile ofisi ikawa imefungwa. Ilipofungwa nikawa jobless kidogo kama mwezi mmoja hivi, nikawa mtaani. Sasa umeshazoea kudesign kila siku, umetoka ofisini na ndo kazi ambazo ulikuwa unazifanya, then umerudi mtaani, hamna ajira tena, unafanyaje? Nikagundua kwamba graphic design sio kuajiriwa tu, graphic design pia unaweza ukajiajiri, kwa sababu nikawa napata request za wateja ambao walikuwa wanahitaji logo, huyu anahitaji flyer, huyu anahitaji business card, huyu anahitaji kudesign mockup za vitu fulani na vitu vingine kama hivyo. Na kikubwa ambacho nimejifunza, na hii pia naweza nikaitoa kama hint kwa wale ambao wanaanza graphics au wanatengeneza networking na wateja wao. Network ya kwanza ni wale watu ambao wanakuzunguka wewe, especially marafiki. Achana na ndugu, ndugu watataka wadesignie bure, lakini ile network ya marafiki, huyu anakucheki anakwambia, wewe jamaa, kuna logo fulani unaweza kutengeneza? Ndio, unaweza nikatengeneza. Anakupa kazi, una design. Huyu anataka hiki, huyu anataka hiki. Kwa hiyo kwa kile kipindi walikuwa wanatoka kama network za watu wa karibu yangu, na zile kazi baadhi niliziona mwaka juzi imepita hivi, nikaziona nikacheka sana, kwa sababu unaona kabisa gap ya ukuaji kutoka kipindi kile, na unaangalia kwamba kweli kuna watu walikuwa wananilipa nawafanyia kitu kama hiki, lakini ilikuwa ni ile cycle ambayo imenizunguka. Yeah. Nisije nikawa naongea sana, moderator utaniambia.
Endelea kaka Shedi, endelea. Na kama kuna watu watakuwa na maswali mnaweza mkaanza kuyapost kwenye chats huko na mshare pia link watu wengine wa join.
Okay.
Kwa hiyo kaka Shedi wewe endelea flow.
Okay, poa. Sasa kuna experience kubwa sana nataka ni share kuanzia hapo ili iweze kuwaokoa watu wengine ambao wanaweza wakapitia kwenye situation yangu.
Baada ya kuanza kutengeneza networking na watu wa karibu, by the way nilitengeneza account ya LinkedIn. Ni watu wengi sana wanaipuuza hiki kitu, lakini niwaambie ukweli kwamba LinkedIn kwa Tanzania au kwa I don't know nchi nyingine, kwa sababu mimi ni Mtanzania, LinkedIn imekuwa ni platform ya kuunganisha watu hususan vijana ambao wanatafuta kazi kwa urahisi zaidi compare na platform yoyote ya kijamii. Nakumbuka nilivyofungua account ya LinkedIn, nikajisajili, nikaanza kuposti zile kazi ambazo nilikuwa nazifanya, especially mockups, kwa sababu kwenye LinkedIn huwezi ukaposti sijui kitu ambacho umekidesign kama PDF. Sawa, unaweza ukapost PDF, lakini nahisi kitu ambacho kina attract watu wengi sana ni zile mockups. Kwa labda ni design t-shirt au brand fulani ambayo inaanza logo, inakuja t-shirt, business card, mifuko au nini. Kwa hiyo vile vitu vikawa kama vina attract watu zaidi. Na sikuchukua muda mrefu sana nikapata kazi kwenye kampuni moja inaitwa Samtech Engineering, ilikuwa huku maeneo ya Mbezi Beach. Wale jamaa walikuwa wanafanya telecom, lakini walifungua kampuni ambayo ndo inaanza. Na unajua kampuni yoyote inayoanza wanakuwa hawana vitu vya design ndani. Kwa hiyo wanahitaji logo, wanahitaji yale office material na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo wakaniita niende nikaongee nao, lakini kukutana nao mimi nilikutana nao kupitia LinkedIn. Kwa hiyo nikaendelea na hao watu nikafanya nao kazi mwaka 2020 mpaka 2021 katikati. Kwa hiyo na pale pia nikaenda nikagain vitu vingi sana, kuwa designia vitu vya kiofisi na vitu vingine kama hivyo. Yeah. Lakini kitu kingine ambacho niliki-experience na ambacho sipendi watu wengine wakipitie, maana kinaweza kikamrudisha mtu nyuma sana, ni vitu viwili. Cha kwanza, kummaintain mteja mkubwa kama graphic designer mdogo. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa inakuja hapa. Mimi kwenye scenario yangu nilipata mteja wa nje ya nchi, kwa sababu nilikuwa natumia LinkedIn, kwa hiyo vitu vilikuwa vinaonekana. Nikampata mteja mmoja anaitwa Abranovic. Huyu Abranovic alikuwa anafanya kazi za architecture. Kwa hiyo yeye kitu ambacho alikuwa anakihitaji, anataka kuibadilisha ile brand yake iwe na muonekano mpya. Ni sawa mimi nimeanza kufanya kazi tokea 2018, kutokea 2017, na nimekutana na huyu Abranovic mwaka 2021, mwaka 2020, lakini experience yangu mimi ilikuwa bado ni ndogo kukidhi mahitaji yeye anayoyataka. Cha kwanza, kitu ambacho mimi kilikuwa kina let down ni device ninayoitumia, I mean laptop ninayoitumia. Laptop yangu kipindi hicho nilikuwa natumia, niliingia kwenye MacBook nahisi. Kama sio MacBook basi nilikuwa natumia hiyo HP. Sasa kitu kilichokuwa kinanikosti cha kwanza ni network. Yaani huyo mtu nampataje muda wote nipo online, kwamba yeye akinitafuta nipate. Maana unajua ukiwa bado haujajua thamani ya kuwa online unaweza ukapoteza vitu vingi. Kwa hiyo jamaa alikuwa akinicheki, ananikosa, akinipa zile kazi anataka afanye follow up, mimi sipo online, nipo offline, eh? Au nikifanya hiyo kazi nimetumia template, umeona eh? Kwa hiyo vile vitu vikawa kama ninampoteza bila kujua. At the end yule mteja akawa ameniacha. By the way, akatafuta mtu mwingine ambao aliweza kufanya kazi vizuri. Lakini hiyo experience ilinifanya mimi nijiengage sana kukumbuka kwamba vifaa ninavyofanyia kazi pia ni vya muhimu sana, kwa sababu unaweza ukampoteza mteja mkubwa kwa sababu ya uzembe wa kuwa na laptop ndogo. Nikaanza kujiengage sana kutafuta laptop ambayo inaweza ikanifanya mimi nifanye kazi zangu kwa usahihi zaidi, alafu pia itakayokuwa reliable hata kama mtu yupo nje ya nchi au yupo wapi anataka tufanye vikao vya online, tunaweza tuka connect tukafanya kazi. Ni kwamba iko kitu kinakurudisha.
Make your own desk wanasema, kutengeneza marketing agency na anafanya nao kazi sasa hivi, naweza kapunga hata mkono kidogo. Nimepita pale, nimefanya kazi na GS1 Tanzania kuanzia mwaka 2022 mwezi wa saba, mwaka 2022 mwezi wa saba mpaka 2023 hapo katikati hivi nikaachana nao. Experience yangu ambayo naweza nikaishare pia nilipokuwa nafanya kazi GS1 ni nini? Ukifanya kazi za corporate kuna kitu fulani ambacho una gain, lakini kuna kitu kingine ambacho kinakufanya uslow down. Baadhi ya watu wanaweza wakanipinga au wengine. Kama designer wa kudumu, kuna vitu vinaitwa templates. Kisha tengeneza ka template kamoja kanaweza kakatembea hata miezi kadhaa. Sasa kale uwaga kanaua sana creativity, maana hufanyi kitu pale. Wewe ukiamka asubuhi ukaweka tu kale ka template, ukachukua hii picha ya maandishi fulani ukaweka juu chini, ukaandika tu contact nini, basi umemaliza. Ina maana no creativity ambayo inaongezeka kwako. Kwa hiyo kwa ukuaji wa beginner ambaye anaingia anafanya kazi na corporate, labda ungekuwa ni designer mkubwa at least inakubeba, lakini ukiwa designer mdogo kidogo inasumbua, maana unajikuta unatumia tu template ile ile moja au mbili kwa muda mrefu sana, alafu design industry ina change kila siku. Kwa hiyo unaweza ukaingia ukakutana na watu wanafanya kazi za clients wengi, unashangaa huyu mtu ana manage vipi kufanya kazi zote hizi na anazifanya kwa kiwango kizuri, kwa sababu kumbe ni mtu ambaye ana design vitu vingi, kwa hiyo ana interact na ideas nyingi kwa kipindi ambacho anajifunza. Kwa hiyo nilikuja nika notice kwamba kuna kitu fulani hivi na kimiss, kwa sababu nikiangalia industry inavyoenda na mimi ninacho design ni kwamba ni kama umeridhika kuwepo mahali fulani, umeona eh? Kwa hiyo kile kitu kinakufanya kinakudidimiza chini. Na kitu ambacho pia niliamua kufanya kuanzia nilivyokuwa GS1 Tanzania, niliamua kuwa nafanya kazi zangu independent. Yaani hata kama sina clients, lakini nimepata inspiration ya design fulani, nitaifanya kupima au kujiendeleza kwenye upande wa design. Na kipindi nipo GS1 ndo rasmi nilianza kuingia kwenye Photoshop seriously kabisa, kwa sababu nilianza kuvutiwa na posters, hususan hizi posters za entertainment watu wanavyozifanya, au wengine wanatengeneza photo manipulation za cover za movie na vitu vingine kama hivyo. Lakini nilikuwa nashangaa nikiingia kwenye Photoshop naona chenga tu, yaani sioni kitu chochote ambacho nakiweza. Nikisema nichukue picha hii ni blend na hii, yani kinachokuja ni tofauti kabisa na kitu ambacho nilikuwa nakifikiria. Kwa hiyo nikajua kwamba hiki kitu ili niweze kukiachieve lazima nijiengage kwenye kukisoma. Kwa hiyo nika engage muda wangu mwingi sana kwenye kujifunza Photoshop, na nisiwafiche, Photoshop mimi sijafundishwa na mtu wala graphic designer sijawahi kufundishwa na mtu, nimekaa naye hivi. Vitu vyote ninavyovijua mimi navitoa kwenye tutorial za YouTube. Tena tutorial za Kiswahili sidhani kama nimeshawahi kupitia tutorial ya Kiswahili hata moja. Alafu kitu kingine ni kwamba sikuwa kwenye community yoyote ya graphic design. Kwa hiyo hebu imagine kwamba nilikuwa kwenye situation gani? Sina muongozo, sina community ambayo naweza nikaingia nikaambiwa bana RGB sijui inafanya hiki, S, Y, sijui nini format gani inafanya hivi, sijui usisave hivi, save hivi. Kwa hiyo nilikuwa sina nini, sina muongozo wowote. Basi nikawa najifunza Photoshop kupitia hizo tutorial za YouTube, na nilitumia muda mrefu sana kujifunza kwa sababu nilikuwa napapatika. Kupapatika ni kwamba Nilikuwa natamani kujua hiki, natamani kujua hiki, natamani kujua hiki. I think kuna mtu amenyoosha mkono, ngoja ni sijui nimruhusu. Moderator unasemaje?
Yeah, unaweza ukamruhusu ili to save time.
Ah, okay. Basi anaitwa Shedi na yeye. Hebu karibu Shedi.
Samahani nimekosea kidogo, nilishika sehemu ambayo sio yenyewe, samahani.
Nani Innocent? Nadhani kwa sababu muda tunao mpaka saa 5 na Shedi pia anaweza akatupa bonus tukasogea sogea kidogo mbele. Kwa hiyo tungemwacha kwanza Shedi aende. Kama una swali sasa hivi unaweza ukalipost hapo kwenye chat hapo ili usilisahau, alafu Shedi atakujibu ili tusimpotezee ile flow yake aliyoanza nayo. Nadhani itakuwa vizuri zaidi. Shedi ungeendelea.
Asante sana. Naona hata huyo 2020 JR naye nahisi amepata mwongozo, kwa hiyo anaweza akaandika hapo kwenye chat tukaendelea baadaye. Basi kitu ambacho nilikuwa nakielezea hapo ni kwamba niliingia kujifunza sana Photoshop. Na ni kwa nini nilivutiwa sana na Photoshop apart from hizo entertainment posters na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba mimi nilikuwa ni mtumiaji mzuri sana wa Freepik. Na Freepik imenipotezea muda wangu mwingi sana kama beginner graphic designer, kwa sababu nilikuwa kila ninachokihitaji kama ni poster ya Photoshop nadumbukia kwenye Freepik, nachukua template, nakuja na edit tu maneno na nini, then Shadi naomba umute kidogo. Umeona eh? Kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo. Kwa hiyo hiki kitu huwaga nakisema hata kama tukiwa tuna chat kwenye hizi groups za community au nikikutana na graphic designer yeyote ambaye anaanza safari yake, huwa namkumbusha templates ni adui wako wa kwanza. Ni sawa, unaweza ukawa umebanwa sana ukawa unatumia template fulani, lakini ikiwa ni tabia yako ya kutumia template, inakuwa ni kama unanikumbusha kipindi tupo chuo au tupo tunasoma, ni kutumia kibuti. Yaani ukishakomaa kwenye kutumia kibuti, sidhani kama unaweza ukaiacha. Inakuwa ni kama tabia ya kudumu. Umeona? Kwa hiyo kama graphic designer mwenye uzoefu kidogo, siwezi nikasema na uzoefu sana, mwenye uzoefu kidogo, naona kitu ambacho kinashambulia ma graphic designer wengi ni kutumia template. Na template simaanishi asset. Asset zipo. Asset kama image, asset kama fonts, na pia ukiona zile inspiration za posters za watu wengine wanafanyaje, umeona eh? Unaweza ukapita Behance ukaona kazi nyingi za nje. Unaweza ukapita kwenye Pinterest kule, Pinterest unakutana na kazi za watu wengi pia. Unaweza ukapita Instagram ukakutana na kazi za watu wengi pia. Kwa hiyo zile unazichukua kama inspiration kwako. Lakini ukienda Freepik unakutana na template, unachukua template, unakuja una edit, unaweka picha, unaweka nini. Pale kwenye kukua inakuwa ni ngumu sana kwa mtu ambaye anatamani kujifunza. Kwa hiyo mimi hapo ni engage sana ushauri wangu kwa watu ambao wanatamani kuwa na spidi kubwa sana kwenye ukuaji wa design. Instead of kutumia template, ni bora kujua ile template ilitengenezwaje ili na wewe utengeneze kitu kama hicho. Kuna comment moja niliipata kwenye interview fulani nilienda kufanya mahali fulani, siwezi kupataja, lakini kuna mtu alinifungua macho bila yeye mwenyewe kujua kwamba alinisaidia sana kutoka kipindi kile. Aliangalia kazi zangu baadhi nilizozifanya, alafu akaniambia kwamba mbona kazi zako zote hazifanani? Yaani kazi hii haifanani na hii, haifanani na hii, haina uniqueness. Yaani mtu akikutana na kazi zako hawezi kujua hizi zina uniqueness fulani ya mtu fulani, yaani ya kubeba jina lako kama brand yako. Ni kwa sababu nilikuwa natumia templates. Yaani unakuta poster ya kuazimisha kitu fulani nimechukua kwenye template ya Freepik nimetengeneza. Sasa ile inakuja hivi, kama ni kazi za corporate au za mteja, anaenda na posti kwenye social media, ile posti anaenda kukutana nazo zipo nyingi, yani kila anapopita anakutana na nini? Anakutana na kitu kile kile ambacho wewe umemdesignia. Kwa hiyo inakuwa haibebi tena thamani ya design zako. Ya, basi kutoka GS1 nikapata kampuni moja inaitwa Scancode Tanzania, nikafanya nao kazi Scancode Tanzania na wenyewe nahisi kama kwa muda wa mwaka mmoja. Baada ya kutoka Scancode Tanzania nikawa nafanya kazi na kampuni nyingine nyingi, nikawa na clients wengi wanaotoka kwenye corporate.
Kwa hiyo kitu nilichokifanya au ninachokifanya mpaka sasa hivi, ninafanya kitu kinaitwa consultation. Hawajaniajiri na wala sio freelancer, lakini ninaenda kuingia nao makubaliano ya kutoa huduma fulani na hiyo kampuni, na terms zetu zinakuwa ni za kulipana kwa mwezi. Kwa hiyo nakuwa siendi kazini, na ofisi yangu nyumbani, nafanya kazi nikiwa nyumbani remotely, lakini na agreement nao kwamba kila mwisho wa mwezi tunachangiana hapo. Kwa hiyo almost na clients wengi, siwezi kutaja idadi kwamba na clients wangapi, lakini na corporate nyingi ambazo nafanya nazo kazi. Kwa hiyo kila nikiamka asubuhi mimi ofisi yangu ipo hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo cha kwanza naenda zangu kufanya mazoezi asubuhi, narudi mida ya saa 3, nikirudi mida ya saa 3 naangalia ratiba yangu inasemaje, nafanya nao kazi. Na by the way nafanya kazi na watu hapa nyumbani na pia na bahati ya kufanya kazi na watu wa nje. Kwa hiyo na corporate ambazo zipo nje ya nchi na nyingine zipo hapa Tanzania. So hiyo ni historia yangu fupi na experience yangu ndogo kwenye upande wa graphic design. Najua wengi wana maswali, na hisi pia ningeweza kuwakaribisha ili waulize maswali tu discuss pamoja afu tuone tunafikia wapi. Asante sana Innocent moderator.
Okay, shukrani blaza, shukrani blaza Shedi. Asante sana, na pia nahisi kila mtu amekusikiliza na maswali najua yatakuwa mengi, lakini kabla ya kwa sababu hapa kuna baadhi ya watu ambao walianza kunyosha mkono, kuna huyu blaza 2020 huyu asije akaona tunamfanyia roho mbaya. Ningependa tungeanza naye kwanza, maana alinyosha mkono muda mrefu, niliushusha. Alafu then tutaendelea na blaza Ventus hapa. Blaza 2020.
Halo, halo.
Karibu karibu blaza, karibu sana, karibu sana.
Asante, asante. Naona leo mmetufanyia, ni kwangu tu, sijui na kwa wengine, sioni face za watu. Anyway, naomba niende direct kwenye point. Nashukuru kwa ufafanuzi wa jamaa ambao ameuzungumza hapo na kutuonyesha jinsi gani amepambana mpaka kufikia hapo. Nadhani pia inatupa taswira watu wengine ambao bado tunajitafuta kama sisi kujua ni wapi twende, ni wapi tusiingie na ni wapi tunatakiwa tukomae zaidi eneo hilo. Niweze tu kuuliza swali la kwanza ambalo nadhani naweza nikauliza sasa hivi, alafu nikipata nafasi na upande mwingine na baadaye nitauliza maswali mengine mawili kwa sababu bado yanaendelea. Kwa mtu ambaye anaanza sasa hivi, unaweza ukamshauri kitu gani yani kwa upande wa software ambazo anaweza kutumia kulingana na teknolojia iliyopo? Wewe kama mtu ambaye umeshapitia kwenye industry kama hizo za masuala ya makampuni makubwa kama GS1 na sehemu zingine, kwa mtu ambaye anasema mimi sasa nataka ni focus na upande wa creative, niwe graphics designer au niwe creative director mkubwa ambaye nina njozi ya kufika mahali fulani, ni aina gani ya software ambayo unaweza ukamshauri akaanza nazo kulingana na wakati huu wa sasa hivi? Nadhani itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanaanza, walishaanza, lakini wanavyoona tu mtu katengeneza, let's say tuseme amefanya manipulation na anataka arukie huko, ameona mtu huenda ametengeneza program ya ChatGPT naye anataka arukie huko, yani sasa nisaidie kidogo hilo au tusaidie, maana wengi najua wengine ndo tunaanza hivi. Tukipata nafasi pia kama hizi nadhani ndo sehemu ya kuuliza uliza maswali. Asante.
Asante sana. Sijajua jina lako ni nani, hujajiintroduce maana hata nickname umeandika 2020 JR.
Ah, okay. Jina langu ni Mgae.
Mgae.
J J J not G.
Mjaya.
Yes.
Sawa. Okay, sawa. Na ni swala la muhimu sana umeliuliza, na kama umenotice mimi ni muhanga pia wa kuanza na software gani. Naweza nikaitem kama muhanga na naweza nikaitem kama faida, kwa sababu toka mwanzo nilipokuwa naanza kufanya graphic design nilikuwa na malengo fulani na software fulani, ndio maana nilikuwa naisoma. Na by the way, back in days nilikuwa sipo kwenye community yoyote, kwa hiyo nilikuwa sina guidance yoyote. Lakini mimi leo naweza nikatoa ushauri kwa mtu ambaye either anaanza au ameshaanza lakini yupo na software fulani anaifanyia kazi. Cha kwanza kabisa, apart from softwares, kitu tunachofanya sisi, hii ni tasnia ya sanaa, yani sisi ni wasanii. Kwa hiyo lazima ujue sanaa yako imebase kwenye kitu gani ambacho unapendelea wewe kufanya. Kwa sababu nakumbuka kuna mtu mmoja alishawahi kuniambia kwamba kama unaweza kufanya kitu bure lakini ukalipwa, kinakuwa kina thamani kubwa zaidi. Yaani kwamba cha kwanza unapenda kitu ambacho unakifanya, ina maana hata kama ukikifanya bure haina hasara kwako, lakini pia kinakuingizia kipato. Hiki kitu nakisema kwa sababu watu wengi sana tupo kwenye graphic design lakini hatujui ni engo ipi ambayo nikifanya kule nitafiti zaidi compare na engo fulani. Na ukweli ni kwamba sawa, kuna watu wanasema wanaweza kuwa na capability ya kujua kila kitu, ni sawa, lakini imagine mtu anaijua Photoshop vizuri sana na wewe unajua kila kitu, ni tofauti sana na ule mtu ambaye anajua kitu kimoja. Ukiingia kwenye engo yake anajua vizuri, ameenda deep sana compare na wewe unaojua vitu vingi. Sio mbaya kujua kila kitu, ni vizuri, lakini inahitajika ujue engo fulani kwamba okay, hivi vitu navifahamu, lakini ukinipeleka mimi kwenye Illustrator au kwenye Photoshop niko vizuri zaidi. Na nasema haya kwa sababu kuna mtu yeye labda ni nature yake yeye anataka awe ni designer, lakini designer wake ubase kwenye magazine. Sasa huyu mwenye anaofanya magazine ukikutana naye anatumia labda After Effects, utamshangaa kwa sababu wewe unataka kudesign magazine lakini unataka kuijua After Effects. Je, ina manufaa na kitu ambacho wewe unatamani kukifanya? Kwa hiyo nahisi ukishajua engo ya kitu gani ambacho unataka kukifanya itakurahisishia. Lakini for basics, yani kwamba mtu ndo naingia zangu kwenye graphic design sasa hivi, nijue nini? Mimi nitamshauri ajiengage sana kwenye mambo ya Adobe, maana Adobe ndio iko on market, na hata corporate au kampuni nyingi zinapotangaza kazi unakuta vigezo pale lazima ajue Adobe, labda Photoshop na Illustrator. Naona Photoshop na Illustrator ndo zinatumika sana na designer wengi sana, na ukijua tu Photoshop na Illustrator unaweza ukafanya mambo mengi sana kwenye vitu ambavyo sio motion sasa. Lakini kama unapenda motion unaweza ukajiengage na After Effects na vitu vingine kama hivyo. Na mimi siwezi kuongelea sana motion kwa sababu ni designer ambaye sijajiengage sana kwenye motion, nimejiengage sana kwenye static, ndio maana na najua Adobe Illustrator na Adobe Photoshop. Kwa hiyo nikikutana na graphic designer ambaye anaanza, bana kaka, mimi nianze na nini? Mimi nitamwambia anza na Illustrator. Ukishai master Illustrator ukaijua vizuri, jump kwenye Photoshop. Jua na Photoshop kwa baadhi ya vitu. Kama unataka kwenda deep, nenda deep kwenye Photoshop pia. Karibu JR.
Asante. Swali lingine nadhani ilikuwa liko kwenye kipengele cha maelezo yako hapo mwanzo, ambapo nilikuwa napenda tu kuuliza kwa sababu tuna experience tofauti na naweza nikawa nikazungumza, lakini pia nisipate majibu sahihi. Nadhani kuna wengine ambao pia wanajifunza na wengine ambao wanaendelea kupata madini kutoka kwako. Sijajua umejifunza nini kutoka kwa kulingana na falsafa yako hadi sasa, kwa sababu kuna mtu mwingine anatengeneza njia zake mwenyewe na anajifunza kupitia kile ambacho anakiona kwa wengine na ku maintain kazi zake. Sasa wewe nadhani kama creative ambaye umepiga hatua kidogo kwa upande wa kuingia kwenye agency kubwa kama GS1 na zingine ambazo umezitaja, Ni changamoto gani kubwa ambayo umewahi kukutana nayo ukiwa kama creative person wa GS1 na hizo sehemu zingine? Yaani ni changamoto gani ambayo umewahi kukutana nayo ukiwa kama mbunifu yani? Na pia tofauti na changamoto, unadhani watu wengine ambao wanakutazama katika jamii ambayo inakuzunguka, nadhani wanatamani pia wapate waelewe kuhusu safari yako. Je, ulishawahi kushirikiana na mtu yote wa karibu ambaye yuko katika mazingira yako, kamwambia bwana, mimi ni creative designer au mimi ni mbunifu, mimi natengeneza logo na nini na nini? Je, alichukuliaje? Yani kama huyu jamaa vipi, kuna hivi vitu wanafanya, yani vitu kama hivyo. Sijui nimeeleweka au niweze nikarudia swali kwa ufupi?
Hayo ni maswali mawili hayo Mjaya.
Yeah.
Okay. Shedi, karibu.
Nimekuelewa. Asante sana. Nimekuelewa sana. Changamoto zipo nyingi na thamani ya kazi yetu pia kuna watu wanaichukulia negative na kuna wengine wanaona ni piece of cake. Na nakumbuka kipindi ninavyofanya GS1 pale, baadhi ya wafanyakazi walikuwa wanaona ni advantage sana kwangu, maana kuna kipindi fulani salary zinaweza zikachelewa, lakini mimi nikawa na njia zangu nyingine za kufanya. Unaweza ukakaa naye na kumfundisha vitu kama hivyo. Kitu ambacho naweza nikawakumbusha madesigner ni kujua thamani yako. Unajua kitu chochote unachokifanya ukakipa thamani, kuanzia wewe mwenyewe ukakipa thamani, ina maana hata mtu mwingine anayokuzunguka anakiheshimu. Lakini usipokipa thamani, watu wengine wote wataona ni kawaida tu kwa kitu unachokifanya. Hapa na nasema hivi kwa sababu ukiwa unafanya kazi za corporate, expect kwamba bosi atakuletea kibiashara chake cha pembeni, atakwambia naomba unidesignie sijui logo ya maziwa mtindi, sijui nimeanzisha yogurt. Kuna mfanyakazi wako mwingine atakwambia sasa sijui nina birthday, ni designie sijui post ya birthday, mimi sina hela, wewe ni rafiki yangu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe ukianza kufanya zile kazi bure, ina maana tayari unajishusha thamani yako. Na ukianza kujishusha thamani yako, ina maana hata wale wanaokupa hizo kazi kwamba nikimpa si anafanya tu. Kwa hiyo nakuta wewe mwenyewe wale wenyewe kukuheshimu wewe inakuwa ni ngumu. Lakini mimi nina mipaka yangu kwenye shughuli zote. Huwa na mipaka fulani ambayo siwezi nikashauri sana kwa beginner au kwa mtu ambaye anaanza anatetea kibarua chake au career yake, anaweza akaziengage tekniki zangu akaonekana na kiburi au vitu vingine kama hivyo, lakini ni kitu ambacho kitamuokoa au kitamuweka sehemu sahihi zaidi, kwa sababu unaweza ukaingia ukaanza kumbe bosi wako ni mwanasiasa, ukaanza kumtengenezea posti za siasa especially kwenye design. Jitahidi sana kufanya kiwe ni cha kulipwa, kwa sababu kazi ambazo watu hawazilipii ndo zinakuwa zina usumbufu sana. Yaani unaweza ukadesign ukasema namsaidia, alafu ndio ikawa ina marekebisho mengi compare na ile kazi ambayo angeilipia. Kwa hivyo vitu pia ni kuwafungua tu watu macho kwamba okay, mimi nafanya, lakini kumbuka kitu ambacho unafanya kwenye corporate, kama umeajiriwa au kama upo wapi bana, mimi mmeniajiri kufanya kazi ya graphic design, lakini mkileta kazi ambazo zipo nje ya kiofisi lazima mnilipe, kwa sababu mimi pia nafanya kwa kulipwa na rates card zangu zipo hivi. Kwa hiyo hapo tayari unajipa thamani. Na kitu kingine ambacho naweza nikakigusia hapo ni Hii mada imekuwa ni ndefu sana hata kwenye community zetu za design. Watu wengi wanawalaumu sana madesigner wanao design kwa bei za chini, kwa sababu wale ndo wanaharibu industry. Unakuta wewe una design logo kuanzia 200,000, lakini kuna mshikaji ana design logo 10,000. Umeona eh? Na ni sawa, anaweza kawa na design kwa 10,000 kutokana na kitu ambacho anakiprovide, lakini kwa njia moja au nyingine ni tuwe aware tu kwamba ni tayari unaharibu industry nzima, kwa sababu client mimi anayenifuata ananiambia kwamba kuna designer anamdesigniaga logo kwa 10,000, mimi nitamjibu tu ni sawa, unaweza ukafanya naye kazi, lakini tayari anakuwa amesha distract ile structure ya bei za designers kwenye industry. Kwa hiyo naweza nikasema nikakujibu hivyo. Lakini apart from GS1 kuna kampuni fulani ambazo nimeshawahi kufanya nazo kazi, naweza nikazitaja au nisizitaje, lakini kitu kingine ni afya ya akili. Unajua madesigner wengi sana hawajui kitu, lakini kinatukumba watu wengi sana. Unakuta mtu anakuwa frustrated sana akiwa kazini, yaani anakuwa ni mtu wa hasira za karibu, mawazo mengi, hajui ni chanzo gani kinamfanya awe hivyo, lakini kumbe ni ile toxic environment ambayo anafanya nayo kazi. Kwanza, unafanya kazi na mtu ambaye hana aware yoyote na industry ya design. Ina maana wewe ndo graphic designer wa ofisi, lakini hamna department ya production kama design, yani department ya design ambayo ina boss ambayo alishapita kwenye njia za kudesign na anaelewa kwamba nikimpa hii kazi anaweza akaspendi muda fulani akawa ameshaimaliza. Kwa hiyo unakutana na mtu ambao ni bosi wako na hana aware yoyote ya design na anakupush to the maximum, unajikuta unafanya kazi nyingi kwa muda mfupi sana ambao is not reasonable. Inaanza kukuchanganya mpaka akili. Kwa hiyo inakuwa inakufanya wewe unakuwa ni mtu wa hasira kali bila kujua ni zinatoka wapi. Yeah. Kuna kampuni moja nilishawahi kufanya kazi, nilipoingia kwenye kazi wakaniambia kwamba sisi bwana tunataka udesign posti 5 kwa siku. Nikawauliza posti 5 kwa siku mnaziposti wapi? Kwenye platform gani? Ya Instagram ya wapi? Ah, sisi tunataka tu posti 5 kwa siku ndo kitakuwa ni kipimo cha kukupima unafanya kazi. Kwa mwanzo kutokana na shida zangu kwa kipindi kile nikakubali kuanza kufanya kazi. Lakini baada ya muda fulani hivi kama miezi miwili mitatu, naona kama yule bosi wa juu tena akaja na kigezo kingine ananiambia, ah, kwanza posti 5 ni chache sana, nataka uwe una design 10 kwa siku. Nataka udesign 10 kwa siku kwa sababu tunaona kwamba hela tunayotoa na unachokifanya haviendani. Basi nikaona kumbe hawa watu hawa appreciate hata kitu tunachokifanya, maana hawaoni kitu tunachokifanya. Basi nilifanya tu kwamba nijiongeze, kwa sababu nilikuwa na uhakika kwamba naweza nikapata sehemu nyingine, basi nika resign. Sio kitu ambacho nakitoa ili kuwafundisha madesigner wadogo wafanye hivyo, lakini hapana, ni wewe mwenyewe unaangalia kwamba hii toxic hii sio. Unajua kuna ile working environment hapo unaambiwa unafanya kazi under pressure. Unajua kuna tofauti wa under pressure na toxic environment. Under pressure kweli unaona kabisa kampuni ina demand ya kutaka hivi vitu kwa muda huu, kwa sababu tuna program inaendelea, kwa hiyo lazima nijiminye, nipambane na deadline nizifanye. Na bosi wako leo juu yako either way anakuelewa au hakuelewi, lakini ni wewe mwenyewe kwa kupima unajua hii ni under pressure. Lakini kuna utofauti kati ya under pressure na kufanya kwenye toxic environment. Toxic environment ni kwamba kwanza mtu anaye kusupervise afahamu umuhimu wako. Yaani anaona wewe hauna thamani ya kitu unachokifanya, either kutokana na wewe unavyojiposition au ni yeye nature yake ilivyo. Kwa hiyo mazingira mengi yanavyokuwaga kama hivi, huwaga mimi siwezi kufanya kazi kwenye kampuni kama hiyo. Huwaga ni mwepesi sana wa kuondoka, kwa sababu najali sana afya yangu ya akili, kwa sababu najua mimi ni msanii. Bila nisipokuwa na akili timamu siwezi kutoa kitu ambacho kipo timamu pia. Nahisi nimekujibu swali lako na nisispendi muda mrefu sana kujibu hilo swali, naweza nikaendelea na maswali mengine. Karibuni.
Kaka Shedi, Ino, naomba niulize swali na mimi.
Okay.
Mimi maswali yangu ni mawili, lakini swali la kwanza nitareconnect na kuna jamaa ameuliza swali kwenye chat room pale kwenye messages. Ameuliza kama ushawahi kufanya kazi Upwork, lakini mimi naliunganisha na swali langu hapo.
Hebu tupe tips and tricks za kupata wateja wa nje. Niki jaribu kurefer kwenye page yako ya Instagram, nimekuwa nakufuatilia kwa muda mrefu. Una wateja wengi sana wa nje kutoka Nigeria, sijui Ghana na huko kwingine kwingine huko. Hebu tupe na sisi mbinu, na sisi tubuni mbinu za kupata hao wateja pia wanaolipa kwa USD. That is one. Swali la pili ni kuhusu kupanga bei. Unawezaje kuamua kwamba mteja fulani akulipe kiasi fulani, lakini kwa mteja mwingine wa kazi kama ile ile huenda ukamchaji kiwango cha chini kwa the same amount of efforts ambao utatumia ku create similar artwork. Hilo sio swala la pili, sio la tatu. Swala la mwisho ni kuhusu matumizi ya AI. Kila mgeni ambaye tumebahatika kuwa naye hapa, hili swali huwaga siachagi kumuuliza kwa sababu kwenye introduction yako pia sijaona kama ukiitaja taja sana AI. Hebu na wewe tupe pia muono wako. AI inakuja kutu replace au inakuja kutusaidia? Kutokana na recent invention, recently nimeona OpenAI wamezindua hii Sora version 2. It is so amazing. Naomba nisikie pia muono wako kwenye hayo maeneo. Nadhani utakuwa unakumbuka maswali yangu hayo. Karibu.
Asante sana. Asante sana brand yangu. Sema brand yangu hujataja jina bana. Not majina ya watu.
Mimi naitwa brandiyangu.co.tz.
Jina lako la ubatizo.
Jina langu la ubatizo naitwa Simon Alex.
Au, sawa sawa. Basi
Okay. Brother Shedi,
naam.
Samahani kwa interruption, ningependa kama ingekuwa kuna uwezekano, kwa sababu kama maswali una noti,
Ndio.
nitamani tumsikie na brother hapa Ventus asije akaona kama tumesahau.
Okay, yeah. Aongee, aongee, ni noti yote ya.
Ili Okay. Okay, brother Ventus Malaki, unaweza ukakaribia, karibu, karibu sana.
Habari za jioni wakuu.
Salama, karibu, unaweza kuendelea.
Asante. Shikamoo Blaza Shedi.
Unanizeesha dogo.
Okay, sawa. Mimi swali langu huwa napenda kuuliza mara nyingi sana ni swala la bargaining. Huwa unatumia mbinu gani? Kwa sababu hapo ndo huwa ni changamoto. Issue sio ku rate kwenye malipo madogo, especially kwa sisi graphics designer wachanga, lakini changamoto huwa ni kubargain, kuifanya hii kazi yetu ionekane na thamani na mchongo ni upate. Ni mbinu gani ambazo wewe unazitumia kubargain? Kwa sababu nimekuwa nikiona deals nyingi wewe unavyozisema na zinapotokea, afu mimi nikienda kwenye reality huwa naangukia pua mara nyingi. Hilo ndo swali langu leo.
Naona nitaliunganisha na la Simon kuhusu bei hapo juu. Kwa hiyo kama kuna mwingine alinyosha mkono, nani alinyosha mkono mwingine?
Okay, brother 2020 vipi? Maana naona umenyosha mkono hapo ndugu yangu.
Au ni wa zamani huo?
Bana, nadhani angejibu kwanza ili kuepusha alafu mimi nadhani nitauliza tu, hamna shida.
Ah, okay, poa. Basi na ngoja niajibu haya ambayo yameulizwa na Mr. Simon pamoja na Ventus. Kwanza wateja wa nje. Unajua kabla ya wateja wa nje, wateja wa ndani unawapata. Kwa hiyo ni kitu pia cha muhimu kuangalia. Alafu pia hizi platform sasa hivi wanasema dunia imekuwa kama kijiji. Kwa hiyo hizi platform ambazo tuna posti kazi zetu, lazima ukiwa unaposti kazi na wewe pia uimagine kama mimi nitakuwa ni mteja nao ni mwenye demand ya kazi kama hizi, nikiziona ninavutiwa na hizi kazi na naweza nikamcontact huyu mtu. Kwa hiyo ukisha make sure kwamba unaweza ukafanya kazi za viwango hivyo, I think wateja ni automatic huwa wanakuja. Mfano platform ambayo mimi inanipa wateja wengi sana ni Instagram. Instagram bana haina limitation. Yaani ukishaanza kufanya kazi nzuri, zikaanza kupenya, zinaonekana na watu wengi, DM zako zitafurika watu wengi sana. Nimefanya kazi sana na Wapakistani. Sasa sijajua hii setting zangu sijui nimeziseti vipi kwenye Instagram, lakini wateja wangu wengi nawapata Pakistani, wateja wa India, wateja wa Hindi wamekuwa wengi wananicheki. Kwa kama last week nimepata wateja kama wawili watatu kutoka India. Ndio maana nikaanza kuuliza means za kupata malipo yangu kutoka India zimekuwaje, na bahati nzuri ni kwamba imekuwa rahisi sana kupata pesa kutoka India. Mteja wangu wa kwanza ambao nilimpoteza, kama mlivyosikia wale tulioanza wote pamoja mwanzo, nilimpoteza mteja ambao alikuwa ametokea Marekani, na ule mteja alikuwa ananilipa hela nyingi mno. Yaani ile hela ningekuwa naipata kipindi kile nahisi pia ningepagawa, ningeshindwa kufanya design sababu alikuwa anatoa hela nyingi sana. Na kitu nilichojifunza ndio hicho kwamba kuseti vitu vyangu vyote viwe sawa ili baadaye nisiwapoteze wateja kama hao. Swali la kwanza umeniuliza kwamba kama nimeshawahi kufanya kazi kwenye hizi platform kama Upwork. Upwork ni platform nzuri, naweza nikaicomment kwa njia moja au nyingine, lakini nina account ya Upwork, lakini bahati mbaya sijawahi kufanya kazi za Upwork. Sijawahi kupata client kutoka Upwork. Ingalikuwa kuna baadhi ya marafiki zangu wengi wananiambia kwamba wanauaga wanapata wateja kutoka Upwork. Platform mimi inayonipa wateja wengi ni Instagram. Platform ya pili inayonipa wateja wa uhakika. Unajua unaweza kuwa unapata wateja wengi lakini sio wa uhakika. Instagram napata wateja lakini ni wa nyumbani na wa nje kawaida. Platform ambayo inanipa mimi wateja wazuri na ni wateja wakubwa ni Behance. Kama mnafahamu hiyo platform inaitwa Behance. Kule nina profile yangu kule, huwa na post kazi zangu hizi za posters na nini. Kwa hiyo zile huwa nimeconnect na maphotographers wengi. Wale maphotographers tena mimi huwa napenda kuconnect na photographers wanaopiga picha wa Afrika. Kwa hiyo kuna wengi unakuta wapo kwenye nchi zao origin kama Nigeria, sijui Ghana, wapi. Kwa hiyo ukiwa una connect na wale watu, wanaona unapofanya photo manipulation alafu wanapenda, waga wanafanya kama comparison za price kutoka kwenye nchi zao na wewe unavyochaji. Wakiona huko vizuri alafu unachaji less compare na watu wao wanaofahamu wa nchi zao, ni lazima watakucontact. Umeona eh? Kwa hiyo mfano labda nimeandika kwenye profile yangu ya Behance kwamba na design photo manipulation kwa $100. Umeona? Mimi kwangu mimi naona ni hela nyingi kwa sababu $100 ukichange hiyo ni 200,000 na kitu. Lakini kwa mtu wa USA anaona ha, huyu jamaa mbona yuko very cheap. Kwa hiyo ni lazima akupe ile kazi kwa sababu anaona quality ya kazi zako, alafu then bado upo less kwenye kuwachaji, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuwapata wateja kama hao. Nimeshawahi kufanya kazi na madirector wengi sana wa movies za film za kuigiza, kwa sababu wana compare price zangu na price za madesigner wao wa nchi zao. Kwa hiyo wakiona nipo cheap, mara nyingi huwa wananitupia. Huwezi kuamini Nigeria kuna madesigner wengi na wanafanya vizuri sana. Yaani wanafanya vizuri mno na inakuwaga ni point ya kupata kama reference. Lakini huwezi kuamini na mimi na wateja Nigeria nawapata. Unaweza kuniuliza kwa nini? Price zangu wanaweza kuona price kumbe this price is reasonable kufanya kazi na huyu mtu. Kwa hiyo huwa napata deals kama hizo. Kwa hiyo kwa njia hiyo ninapata wateja wengi wa nje. Bei inapangaje? Unajua ukiwa designer wa muda mrefu sokoni unakuwa ni mtu ambaye unafahamu ulipotoka. Kwa mfano mimi nilianzaga zamani sana kipindi hata sina knowledge kubwa sana ya design, nilikuwa na charge poster moja kwa 10,000. Na ile bei ilidumu, yani ilikaa muda mrefu sana. Lakini mwishoni nikajua kumbe mchawi wangu ni mimi mwenyewe, yani ni mimi mwenyewe najiloga, ndio maana siendelei. Sasa una design post moja 10,000, ina maana ule muda wote unao engage kwenye kusoma mpaka ukafahamu kwamba kudesign kupo hivi, niliengage muda mrefu. Knowledge nilionayo, muda ninaotumia kudesign hiyo post, resource ninazozitumia, na bado nalipwa 10,000. Kwa hiyo nikaona hii mbona kama is not reasonable kutokana na kitu nacho ki design. Kwa hiyo nikawa nazipandisha zile bei kutokana na muda. Kwa hiyo nikawa najiwekea range ya mwaka. Mimi kwenye miaka michache iliyopita nilikuwa najiwekea range ya kila mwaka na update price rates zangu Kutokana na reasonable market inasemaje, huyu mwenzangu anachaji vipi, mimi nachaji vipi, na naangalia kama ina maslahi, then na set price kwa design hiyo. Na mimi na price rate ambazo zipo aina tatu. Kuna rates ambazo na rates agents, kwa sababu hao agents nao fanya nao kazi hawa mara nyingi huwaga wao wanaangaliaga tu ile end product, yani kwamba yeye anaangalia kuprint, yeye aprint akasubmit kazi. Yeye kwenye process za design huwa mara nyingi huwaga hawa consider sana. Kwa hiyo wale huwa na rates nao, kwa sababu kuna watu ambao na mahusiano nao ya kudumu. Kwa hiyo huwa na rates zangu ambazo zinaendana nao kutokana na vitu tunavyofanya. Cha pili, na rates ambazo ni zile rates za network ya watu wa karibu. Yaani kwamba huyu mshikaji wangu bana na sijui ana birthday anataka designiwe post. Nikimwambia 25 post moja sio mbaya, namdesignia kwa 25. Akiwa chini ya hapo kwa kweli kwangu haina maslahi, kwa hiyo nitamwambia tu aendelee na mtu mwingine. Alafu nina rates nyingine za client ambao ni corporate. Kuna rates za client ambao ni corporate. Hawa huwa na rates juu kidogo kwa sababu najua ni corporate ambazo zinajiweza. Mfano umepata kazi za mabenki, umepata kazi za watu wa bima, umepata kazi za hospitali, watu wa hospitali, corporate ambazo unaona kabisa hapa kuna maslahi. Unaweza ukamrate kutokana na ile price rate yako ambayo umeipanga kwa ajili ya corporate. Kwa hiyo mimi nashauri watu muwe mna rates tofauti tofauti ambazo umeshaziandaa, umetengeneza PDF yako ambayo inaelezea kila kitu ambacho unafanya na bei kiasi fulani, lakini hii unaisema kwamba hii mimi wakini contact lazima nimuulize maswali yule mteja anaoni contact. Okay, unataka logo, lakini wewe ni logo ya nini? Unatokea taasisi gani? Unafanya kazi gani? Logo ya shughuli gani? Kwa hiyo pale kwenye yale maswali ya mwanzo ya interview na yule mteja unajikuta tayari umeshajua ni kategori gani ambayo unamweka. Alafu nina price rate yangu ya wateja wote wa nje. Yaani wewe ni contact kwa nchi yoyote unaotokea, lakini ni nje ya Tanzania. Hata kama unatokea Kenya, hiyo rate lazima ikugonge kwa sababu nimeitem kama rate ya watu wa nje. Kwa hiyo iko kitu ambacho kinakuwa kinaniokoa sana. Yaani mtu akisha ni contact tu sasa hiyo hiyo najua jinsi gani ya kumtreat ili tufanye naye kazi. AI na comment AI. Pia kuna kazi zangu nyingi ambazo naziposti, watu wananiuliza maswali kwamba hizi asset unazitoa wapi, unazitoa wapi? Unajua kile kitu kikanifanya niamini kwamba AI ikija itakuwa ni msaada na sio kitu cha kutishia watu wengi. Unajua AI sawa zinakuwa na zinafanya vitu vikubwa sana, lakini kwa njia moja au nyingine mi naona zimekuja kuturahisishia mambo mengi sana, kwa sababu kuna asset ambayo unaweza ukaisearch kwenye hizi platform za kutafuta picha na ukaikosa. Yaani ukaingia kwenye sijui kwenye Freepik unatafuta picha fulani, unajua madesigner huwaga kichwani tayari tumeshatengeneza image fulani. Kwa hiyo ile image uliyoitengeneza kichwani unaweza ukaiprompt mahali ikakupa picha ambayo ni ile ile unayoitafuta. Kuna mteja wangu mmoja anaitwa Examnet, huwa anafanya naye kazi sana sasa hivi. Yule amedeal na hizi application za kujifunza. Kwa hiyo imagine kila siku utafute picha ya mwanafunzi ameshika tablet, au mwanafunzi anacheka anaangalia tablet, au mwanafunzi sijui anajifunza kitu fulani. Kwa hiyo zile zote zinakuwa ni prompt ambazo ukiziprompt kwenye platform za AI ambazo unaziamini zinakupa very unique image ambayo kwanza hiyo image inayokupa haina hatimiliki. Yaani haina mtu ambaye anasema I say hii ni picha niliyoipiga mimi, haina hatimiliki. Kwa hiyo it's very friendly kutengenezea hizi kazi za corporate. Umeona eh? Kwa mfano, kuna platform moja ya AI ambayo naitumia sana apart from ChatGPT, kuna Google ameleta AI Studio, sijui kama mnaifahamu.
Yeah.
Tunaifahamu, tunaifahamu.
Ya Banana. Oh. Naona kama ni lost kidogo hapo.
Yeah, ulipotea kidogo, unaweza ukaendelea, lakini unasikika.
Oh, okay. Sasa hiyo Nano Banana imekuwa ni msaada sana, afu watu wengi hawajui. Yaani unaweza uka prompt kitu kizuri sana. Kuna kazi yangu moja nilikuwa nafanya ya photo manipulation, client alikuwa ana picha moja tu. Yaani amenitumia picha moja tu. Ameniambia bwana, mimi nataka nitengeneze cover. Lakini ile kazi ilikuwa ni ya nani, ya birthday. Amenitumia kaniambia bwana, mimi nilipiga hii picha ndo nayo ndo quality. Nataka sema unifanyie photo manipulation.
Nikamwambia photo manipulation ya picha moja inakuwaje. Nilivyochukua ile picha nikaingiza kwenye Nano Banana pale, nikaiprompt nipate akiwa amesimama au akiwa kwenye pose nyingine au nini. Kitu kilichonipa ni matokeo ambayo nikafikiria nikasema AI isingekuwepo sio ingekuwaje. Na yeye alivyoona ile kazi alifurahi sana. Kwa hiyo ni kwangu mimi AI imekuwa ni mkombozi mkubwa sana wa kutusaidia ku speed up ile kazi hususan kwenye asset. Na pia apart from asset, unajua AI inatumika sana kutengeneza content. Mfano labda una kazi zile ambazo zinabadilika na mteja hajakupa content. Unawezaje kumudu kutengeneza content kila siku? Kwa hiyo ukiwa una prompt unaingiza tu kwenye ChatGPT, ChatGPT anakutemea content ambazo tena zimeenda shule na sasa hivi anatema content za Kiswahili zimenyooka. Kwa hiyo ina maana kwa njia moja au nyingine inakufanya uonekane very smart. Kumbe unatumia platform za AI. Nahisi hapo nimejibu swali kwa ufasaha zaidi.
Ah, umenyoosha sana mzee. Jamani, jamani tuulize maswali. Huyu jamaa tuko naye leo hapa tunataka tumkaange kweli kweli, na nimependa sana jamaa yuko very descriptive. Unakuta kuna maswali ulikuwa nayo, lakini kadri anavyozidi kuzungumza unakuta yale maswali yanajijibu automatically. Kwa naomba tuulize maswali, hata kama hutopata nafasi ya kupewa mic, angalia kuna alama ya chat hapo, unaweza ukaandika hapo. Yeah. Kuna swali liko kwenye chat hapo la Kevin anauliza jinsi ya kuproduce quality work, tunaomba madini, unafanyaje kazi zako zimewaka sana, tupe tupe madini kwenye group, wengi hawajaelewa ikiwemo mimi. Brother Shedi, una kozi yote ambayo umeandaa ambayo labda ni ya kulipia?
Kusema kweli mimi nina kozi mbili tu na hizo kozi zote ni za Photoshop.
Ndio,
Kozi ya kwanza ni kutoka from beginner to medium designer.
ndio.
Sitaki nikuambie unatoka beginner to pro. Kuna beginner to medium, alafu kuna medium to professional. Kwa hiyo wewe unaweza ukaiangalia kwamba mimi sasa hivi ninavyojicheki ni kwamba nimeshafika medium, nataka niwe professional kwenye mambo, kwenye engo ya labda ya photo manipulation au kutengeneza posters nzuri kwa kutumia Photoshop. I think kule kuna madini mazito sana ambayo kwa hapa kuya describe yote siwezi kuya describe yote, lakini naweza nika comment kidogo kwenye engo ya Kelvin alichoongea hapo, kwa sababu yeye anataka kujua quality of work, yaani kwamba kile kitu ambacho kinasababisha kazi yako iwe ina quality nzuri ya kuvutia ni nini. Cha kwanza kama nilivyojaribu kuongea mchana, maana kwenye group pia nilijaribu kutype kidogo, kitu ambacho kinaweza kikafanya kazi zako ziwe kwenye quality. Naweza nika comment kwa software moja ili nisaidie sana kukimbiza muda. Cha kwanza ni asset unazotumia. Unajua kuna mtu anaweza akatumia picha tu ambayo ameichukua Google, iko pixelated sana, akaingiza hivyo hivyo kwenye Photoshop, akatengeneza tengeneza, akatoa end product akapost. Cha kwanza ambacho unatakiwa uwe nacho kama designer, usikimbilie tu kwanza kupost kazi zako. Huwezi kuamini mimi na ukubwa wangu wote na nafanya kazi za photo manipulation, kuna kazi nyingi sana ambazo siziweki kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sababu gani? Kwa jicho langu mimi naweza nikaziangalia nikasema hapana, mimi siwezi kupost kazi kama hii. Kwa sababu gani? Kwanza na maintain brand yangu isishuke. Kwa hiyo unakuta ile kazi nimemfanyia mteja na mteja yeye ameridhika kutokana na requirement zake yeye. Unajua mteja unaweza ukamshauri, ukamfanyia hivi na hivi, lakini akwambia no, mimi nataka hiyo picha niliyokutumia hiyo hiyo tumia. Kwa hiyo nikitumia kitu kama kile na nikaona mimi kwangu hakina manufaa, ina maana siwezi nikakipost kwenye platform zangu. Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza nikamshauri designer yoyote, awe mkubwa, awe mdogo, awe wakati, asset unazozitumia ndo zinaenda kufanya end product yako iwe ina quality au iwe ina low quality. Picha unaipata kwenye platform gani? Asset umeipata kwenye platform gani? Resolution ya artboard yako umeiset kwenye resolution gani? End product unayoitoa kwa ajili ya kuipost unaitoa kwenye type gani? Mfano nikiongelea Photoshop kama nilivyoomba kuongelea software moja. Photoshop mimi mara nyingi asset zangu huwa nazipata kwenye platform Kama Pixabay, kama watu wanaifahamu Pixabay, ile ina picha nzuri sana. Lakini picha za Pixabay sio picha ambazo nazitumia kama zile characters. Characters huwa sitoi Pixabay. Picha zote ambazo unaziona ziko background kama background huwa nazitoa Pixabay kwa sababu Pixabay inanipa high quality images ambazo nikizifanyia photo manipulation kutengeneza background inapata background zina high res. Platform ya pili ninayoitumia lakini mara chache sana ni Freepik. Freepik ukiniona nimeingia kule, yani ni very necessary ndo nimeingia kule kutafuta picha.